Mungu wa mbinguni akubariki, akutende mema kwa jina la Yesu Kristo. You might be seated now and may the grace of the Lord be upon you katika jina la Yesu Kristo. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asifiwe na tena.
Na useme amen. Mungu wa mbinguni akakubariki. Mungu wa mbinguni akakutende mema. Mungu wa mbinguni akawa msaada katika maisha yako kuanzia sasa na hata kuendelea. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asifiwe na tena.
Karibu sana katika ibada leo, kajisi mahali panapostahili katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Katika nyumba la baba yako, mahali Mungu amechagua na ameweka jina lake, ili ukiingia mahali pale ukapate kuunganika na uwepo wake na neema yake. Haleluya. Maanake aliambia Musa, nitaenda kutenga mahali nitakaweka jina langu pale, ili watu wangu walioitwa kwa jina langu wakiingia pale wakinyenyekea na kuacha dhambi na makosa na kuacha njia zao mbaya, wakimuomba na kumuita akapata kuwaitika. Haleluya. Na akapata kuwatendea mema na makuu na maajabu katika maisha yao. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asifiwe na
Na useme amen. Kwa hivyo kwa mahali panapostahili, kwa wakati unaostahili, katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Fungua moyo wako, fungua mawazo yako na ukapata kujiachilia, maanake Bwana anaenda kuachilia mambo mapya katika maisha yako. Haleluya. Maanake ni Mungu na hakuna aliye kama yeye. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asifiwe na tena.
Na useme amen. Nikafurahisha na hiyo nimesema I'm just a sinner but I'm saved by
By the grace of
Eh? I'm just a sinner
but I'm
but
saved by the
I'm just a sinner but
saved by
Eh? I'm saved.
Saved by the grace.
I'm saved Eh?
By the grace of the Lord.
By the grace. I'm saved.
By the grace of By the grace of the Lord.
Eh? Eh?
I'm saved by the grace of the Lord.
I'm just a sinner but I'm saved.
By the grace.
Eh?
By the grace of the Lord.
Hamna sauti.
I'm saved by the grace of the Lord.
Hamna sauti. Asimuongee. I'm saved.
I'm saved by the grace of the Lord.
Hallelujah.
Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asifiwe na tena.
Na useme amen. You know, when unapo nenewa na uregeshe, wakati unaponyamaza, nataka ili uipate vizuri. Imekuwa katika watu wengi sana. Haleluya.
Amen.
Wakati unapoambiwa sema amen, unanyamaza, unakuanga antichrist. Unakuanga wewe ni agent, unapinga hiyo neno, hutaki itendeke. Maana unaposema amen, unasema ikuwe hivyo, imeshakuwa na hali ya kunena. Haleluya. So angalia sana usiwe antichrist when you are in the house of the Lord. Haleluya. Kuwa mtu wa kuunganika katika ile ibada ili ikapate kuwa na msaada katika maisha yako, na useme Bwana Yesu asikie na tena.
Bwana Yesu asifiwe na tena.
Unajibu namna hiyo. Sasa ukijibu hiyo, shetani anaondoka. Hawezi kaa karibu na wewe mpaka anakuachilia, anatoroka, anaenda kujificha. Haleluya. So Mungu akubariki sana, akutende mema na akubariki katika jina la Yesu Kristo. Is my prayer today. Mungu akuondolee kila dhambi na kila kosa yenye inaweza kuwa kikwazo katika anga yako. Haleluya. Maanake dhambi, they are the obstacles zenye zinafanya watu wasije wakaona utukufu wa Mungu.
Amen.
Haleluya. It's just sin yenye ilileta kule kutengana kwa Mungu na mwanadamu. Ni kwa kuwa mwanzo Mungu alikuwa anaongea na mwanadamu wakionana ana kwa ana vile tunavyoonana. Lakini wakati mwanadamu alipotenda dhambi, wakati mwanadamu alipoasi, akatoka katika shamba la Edeni na akaenda akajificha. Haleluya. Na ile dhambi ikaleta utengano kati ya mwanadamu na Mungu, ikawa sasa hawezi kuona tena. Lakini nashukuru kwa ajili ya Yesu Kristo, manake alijitoa pale msalabani, akasema mwanadamu hatapotea tu akimwangalia, akatoa uhai wake kwa ajili ya maisha ya wateule, ili wote watakaomwamini na kumkubali na kumpokea wasije wakapotea, bali wakapata kuwa na uzima wa milele. Haleluya. So Yesu Kristo alitolewa pale msalabani Akawa dhabihu na akawa sadaka, ili yeyote atakayemtazama, atakayemkubali, atakayempokea asije akapotea, bali akapate kuwa na uzima wa milele ndani yake. Haleluya. Wote walitenda dhambi wakapungukiwa na utukufu wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Yesu alipokufa msalabani akaja akarejesha ule utukufu.
Amen.
Na ndiyo sababu Isaya anasema, njooni kwangu tukasemezane, hata kama dhambi zenu ni nyekundu kama bendera, mimi mwingi wa rehema nitasamehe na kuzitakaza na kuzifanya nyeupe kama theluji.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo wakati unapotubu, wakati unapokiri makosa yako mbele za Bwana, ukiwa na roho ya kunyenyekea, ukiwa na moyo wa kushuka chini, ukiwa na moyo wa kujitambua na kukiri ya kuwa hiyo dhambi umeshaitenda, Mungu wote ni Mungu wa rehema, usamehe na kutakaza na kusafisha na kuziondoa na kufanya roho yako kuwa nyeupe kama theluji. Hivyo anaanza kusema katika roho yako, maanake mahali kuna dhambi Mungu hawezi kuongea. Bwana Yesu apewe sifa. Mahali kuna dhambi Mungu hawezi kuongea. Watu wengi tumeitwa, tumechaguliwa katikati ya watu kuwa watumishi wa Mungu, lakini dhambi zetu zinaficha Mungu asije akaona ama asije akanena ama asije akafanya kazi pamoja nasi kwa ile kazi aliyotuitia. Na ndiposa Petero akasema, nyinyi ni makuhani na ni uzao mteule wake Mwenyezi Mungu. Haleluya. Wenye umeshateuliwa, umeshachaguliwa, umeshatakasishwa ili kupitia kwenu utukufu wa Kristo ukapate kuonekana. Mamlaka na nguvu za Kristo zikapata kuonekana kupitia kwako. Haleluya. Kwa hiyo kuna haja ya kwenda mbele za Bwana katika unyenyekevu, katika kushuka chini, katika mahali pale kuomba msamaha, ili Mungu ama neema yake isije ikapunguka ndani yetu. Haleluya. Maanake wakati neema ambayo inayopunguka ndani yetu, hapo ndipo tunaanza kuhangaika, kuteseka na kusumbuka. Unapata ndio umeokoka, wewe ni Mkristo, lakini maanake dhambi zimekuwa ni nyingi ndani yako, zinapunguza neema ya Yesu ndani yako, unaanza kuhangaika na unaanza kuteseka na kusumbuka. Haleluya. Na ndiposa Paulo akatuambia tunapolitaja jina la Yesu Kristo tunapokea wokovu ndani ya maisha yetu. Haleluya. Tunapokea that salvation, we receive that power ya kutembea kuwa mwana katika ufalme wake ama katika enzi yake, katika utukufu wake. Na nikakwambia wakati mwingine mwana ako na urithi katika nyumba la baba yake, na kama una urithi katika nyumba la baba yako, you are not a son and you are not a daughter, wewe ni mtumishi tu wa kawaida. Haleluya. Maanake mwana katika nyumba lake ako na uwezo na mamlaka ya kurithi baraka ambazo baba ameaminia wake. Haleluya. Kama ni mashamba, kama ni uzima, kama ni mali, kama ni utajiri, you have the right to miliki those blessings in your life. Na kama unazikosa, inamaanisha kuna mahali unaenda kando na njia za Bwana. Haleluya. Na imekupasa ukapate kurekebisha ili ukapate kuwa na uwezo wa kupokea zile baraka zinazoachiliwa kupitia kwa madhabahu ya Bwana. You can't be in the church of God, you can't be in the kingdom of the Lord, na bado unakaa maisha ya kuhangaika, bado unakaa maisha ya magonjwa, unakaa maisha ya laana, bado unakaa maisha ya kuonewa na kudharauliwa, na unasema you are in the kingdom of the Lord. Hiyo haiwezekani. Hallelujah. When you are in the kingdom of the Lord, you have the right to have the dominion of the blessings zenye Mungu ameahidia watumishi wake ama watoto wake. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo ukiwa mwana katika nyumba la Mungu, kama umeshakamilika, utakuwa na uwezo wa kumiliki zile baraka Mungu ameandalia watu wake. Na baraka ya kwanza ni kuwa na uzima wa milele ndani ya maisha yako. Haleluya. That is the first blessing Mungu ameahidia watakatifu wake. But we are here praying for magari, maploti, ndoa, nini nini. Lakini baraka ya kwanza ambayo Mungu ameahidi watu wake ni wakapate kupokea uzima wa milele. Haleluya. Na uzima wa milele huwezi patikana mahali pa pengine popote isipokuwa ndani.
Ndani ya Yesu Kristo. Amen. Ndio sababu Yohana anasema katika Yohana 3 mstari wa 15 na 14 na 6 inasema kama vile Musa alivyoinua nyoka jangwani, hivyo ndivyo mwana wa Adamu ameinuliwa. Yeyote atakayemtazama asije akapotea ama akaangamia, bali akapata kuwa na uzima ndani yake.
Amen. Amen. Amen.
Mstari wa 16 akasema jinsi Mungu akapenda ulimwengu akatoa mwana wake wa pekee, ili kila amwaminiaye asije akapotea, bali akawa na uzima wa milele ndani yake.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na ndiposa Paulo akasema yeye aliye na Roho wa Kristo ndani yake hufanya zile kazi ambazo zinamuhusu Mungu. Anaongea yale maneno yanayomhusu Mungu. Maanake ndani yake kunakaa Roho wa Bwana ndani yake. Bwana Yesu apewe sifa. Maanake Roho wa Mungu yualeta uzima, lakini dhambi inaleta mauti. When you sin, unazalisha roho ya kifo ndani yako. Si lazima kifo cha mwili, but you start dying spiritually inside you. Huduma inaanza kukufa, maombi inaanza kukufa, kazi inaanza kukufa, ndoa inaanza kukufa. Yaani vitu mingi zinaanza kudidimia ndani yako. Waroma 8 kifungu cha 8 mstari wa 4. I think so. Romans chapter 8. Kuanzia mstari wa 4. Kimalizia pale mstari wa 8 nitakuwa naweza kuachilia uende nyumbani ukiwa na ujumbe wako wenye Mungu alikuwa anaachilia kwa ajili yako siku ya leo.
Ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu, tusioenenda kwa kufuata mambo ya mwili, bali mambo ya Roho. Kwa maana wale wafuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili,
Wale wanaofuata mwili, Paulo anasema wanawaza na wanatenda yale mambo yanayotokana na mwili,
bali wale waifuatao Roho
bali wale wanaofuata Roho wanafikiri mambo ya Roho.
huyafikiri mambo ya Roho. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti,
Maana nia ya mwili ni mauti,
bali nia ya Roho ni uzima na amani.
bali nia ya Roho ni uzima na sisi wote uzima na
Na amani. Amani.
Amani.
sisi wote Sisi wote uzima na nini?
Uzima na amani.
Uzima na amani ndiyo nia ya Roho. Mwenye amejazwa na Roho ndani yake, mwenye anatembea na Roho Mtakatifu ndani yake, nia yake inaleta uzima ndani ya maisha yake. Kwa hivyo chochote anachokifanya lazima kikapate kufaulu na kufanikiwa. Haleluya. Maanake Roho wa Bwana anakaa ndani yako. Yule Roho anayeleta uzima, yule Roho anayeleta amani, yule Roho anayeleta baraka, yule Roho anayeleta uponyaji akikaa ndani yako, Bwana Yesu apewe sifa. Mambo yote unayotenda yatakuwa na kufaulu na kufanikiwa ndani yake. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini yeye anayeenda katika mambo ya mwili, ndani yake kunazalishwa roho ya kifo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Uyafikiri mambo ya mwili, uyafikiri mambo ya mwili. Nataka uende haraka haraka katika Mathayo 6, na usitoke pale, weke divider, sijatoka hapo. Mathayo 6 kuanzia mstari pale wa 14.
Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi.
Ndio.
Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. Tena mfungapo msiwe kama wanafiki wenye uso wa kukunjamana, maana hujiumbua nyuso zao ili waonekane na watu kuwa wanafunga.
Ndio. Ndio.
Amina, amini nawaambia, amekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe ufungapo, jipake mafuta kichwani, unawe uso, ili usionekane na watu kuwa unafunga, ila Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibuvyo, na wevi huvunja na kuiba, bali jiwekeni hazina mbinguni, kusiko haribika kitu kwa nondo wala kutu, wala wevi hawafunji wala hawaibi.
Ndio.
Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwapo na moyo wako. Taa ya mwili ni jicho. Basi jicho lako likiwa safi, mwili wako wote utakuwa na nuru.
Ndio.
Lakini jicho lako likiwa mbovu, mwili wako wote utakuwa na giza. Bali ile nuru iliyomo ndani yako ikiwa giza, si giza hilo. Hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Kwa sababu hiyo nawaambieni, msumbukie maisha yenu, mule nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini maisha yenu.
Ndio. Ndio.
Si zaidi ya chakula na mwili zaidi ya mavazi? Waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Ninyi je, si bora kupita hao? Ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja? Mavazi ya nini kuyasumbukia? Fikirini maua ya mashamba jinsi yameavyo, hayafanyi kazi wala hayasokoti. Nami nawaambia ya kwamba hata Suleimani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo la hayo.
Ndio.
Basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa karibuni, je, atazidi sana kuwavika ninyi enyi na imani, wa imani ya haba? Msisumbuke basi mkisema, tule nini au tunywe nini au tuvae nini? Kwa maana haya yote mataifa huyatafuta. Kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote.
Ndio. Ndio.
Bali utafuteni kwanza
Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na yale mengine mtazidishiwa.
ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Na useme Bwana Yesu asifiwe na atende. Na useme amen. Yesu Kristo anawaelekeza ama anawahimiza wanafunzi wake, amen, jinsi ya kukaa wakiwa connected in the kingdom of God. Haleluya. Unapo hapo anza hapo juu mstari wa 9, inasema Yesu Kristo akawaambia wanafunzi wake, msalipo salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama vile inavyotendeka kule mbinguni.
Uje yatimizwe.
Haleluya.
Amen.
Sasa ukishajiconnect with that anointing ama with that kingdom, utaanza kufanya ile kazi na kutenda yale matendo yanayowakilisha ule ufalme. Haleluya. Na ndiposa Yesu akawaambia tukapate kuwa na roho ya kusameana ndani yetu. Pasipokuwa roho ya msamaha, kutakuwa na ngumu sana kubeba Yesu ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Na hiyo roho ya msamaha iko ndani ya watu. Akatuambia nasi tu mwanga tu nuru, kama vile jicho ni taa ya mwili, nasi ni taa ya ulimwengu. When you are walking, you are shining, ili watu wa dunia wakapate kuona mwanga ulio ndani yako, ili wakapate kufuata ile nuru. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu akaona wakihangaika, akaona wakiteseka, akaona wakisumbuka, maanake mawazo yao ilijaa mambo ya dunia. Walikuwa wanaulizana, nitakula nini, nitakunywa nini, nyumba yangu italipwa namna gani, nitavaa namna gani, nitaishi namna gani, nitatembea namna gani.
Akaona watu wale ndio wanatembea na wao, lakini mawazo yao iko mbali sana, wanafikiri kuhusu mambo ya ulimwengu. Hivyo akawaambia wakapata weka roho zao mahali shetani hawezi kufikia ama hawezi kuzigusa. Maanake unapoweka roho yako katika mambo ya dunia, shetani ako na uwezo wa kuvuruga maisha yako. Haleluya. Akasema mahali hazina ya mtu ilipo, hapo ndipo roho yake ilivyo. Kwa hivyo akasema tukapata weka hazina zetu juu mbinguni, mahali nondo na nundu they can't go and destroy. Bwana Yesu apewe sifa. Unapoweka maisha yako ndani ya Kristo, hakuna dhambi itavamia maisha yako, hakuna shetani atavamia maisha yako. Wanavamia manake maisha yako imeshaondoka kule kwa Yesu na umeshaelekeza katika mambo ya dunia. Bwana Yesu apewe sifa. Unapata badala ya kuwa katika anga ya maombi, unawaza mambo ya ulimwengu. Badala ya usome neno uko katika mitandao, yaani mawazo yako inajaa vitu za dunia. So wakati wa maombi utapata kuna uchovu, utapata kuna usingizi, utapata mahali pale hakuna neema ya maombi, maanake mawazo yako yote umeelekeza katika mambo ya ulimwengu. Basi apewe sifa. Sasa akatuambia hayo tunayofanya ndiyo yale watu wa mataifa wanafanya. Kwa hivyo hatuna tofauti na watu wa mataifa. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa anasema kwanza tukatafute ufalme wa Mungu kwanza, na haya yote mengine tunatamani Mungu ataenda kutuzidishia ama kutuongezea. Bwana Yesu apewe sifa. Unapoendelea kitabu cha Yohana 15 inasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli, nanyi mu matawi yangu, naye Baba yangu ndiye mkulima. Haleluya. Kila tawi lisilozaa ndani yangu, Baba yangu ulikata na kulitupa katika ziwa la moto wa milele. Nalo tawi lizaalo, Baba yangu litakasa na kulisafisha likapate kuzaa zaidi. Na useme Bwana Yesu asifiwe na tena. Why are we not giving birth? Kwa nini hatuzai? Why are we not giving birth? Manake hatujatakasishwa. Hallelujah. We are not being sanctified. We are not being cleansed. Yaani mioyo yetu imejaa chuki, mioyo yetu imekaa vitina, imejaa kiburi, imejaa hasira, imejaa chuki, imejaa dhambi, imejaa kila aina za maovu, masengenyo. Hallelujah. Unapata utendakazi ndani yetu unapungua. We can't give birth. Hallelujah. Si kuzaa mimba ile ya mtoto ndio mtaki kuzaa watoto. Hallelujah. This birth is we are saying is kuongezeka in the kingdom of God. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani you have to increase in the kingdom of God. You increase in prayers, you increase in faith, you increase in salvation, you increase mahali pale katika kule kuleta watu katika the kingdom. Wale watu wa mataifa walio kule nje wanatarajia sisi tukapata kuwavua na kuwaleta katika ufalme wa Mungu, lakini maanake mioyo yetu imejaa takataka, imejaa uchafu, mawazo yetu imejaa uchafu. Hatuna wakati wa kuwaza kuhusu Mungu. We can't give birth. Hallelujah. Yesu akasema we have disconnected ourselves. Kama vile tawi lisilokaa ndani ya mzabibu, it can't give birth. Kadhalika nasi tusipokaa ndani ya Bwana hatuwezi kuwa na hali ya kuzaana na kuongezeka. Inasema nini neno?
Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa, na kila tawi lizaalo ulisafisha, ili lizidi kuzaa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya ile neno
Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya ile neno, na ili neno ni Yesu Kristo.
nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake
Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake
peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu,
lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi
kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu.
Msipokaa ndani ya Mungu.
Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi.
Mimi ni mzabibu, nanyi ni matawi.
Akaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa
Akaaye ndani yangu naye ndani yangu, huyo Huzaa sana.
Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote.
Maana pasipo Yesu sisi hatuwezi kufanya lolote. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kama huwezi kuongezeka katika maisha yako, inamaanisha Yesu hakai ndani yako. Haleluya. Hapo ndio sasa niko na chuki na niko na vita na wewe.
Amen.
Haleluya. Hapo utanichukia, maanake niko na vita na hiyo roho yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maanake hapo chini anasema yeye ndiye alituita akatuchagua na akatufanya tukazae. Si yeye aliyetuchagua, ni yeye alituchagua na akatufanya tukaweze kuzaa.
16. Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi. Nami nikawaweka mwende mkazae matunda.
Nami nikawaweka mwende mkazae matunda na matunda ya dumu.
Matunda. Ndio moyo.
Matunda?
Ndio moyo.
Eh? Si unasoma Biblia yako, matunda ya dumu?
Ndio moyo.
Sema ya dumu ya.
Ndio moyo.
Yako na dumu. Eh? Yako na dumu matunda. Yake idumu. Haleluya. Matunda inayodumu. Kama ni ndoa inasimama. Kama ni watoto wanasimama. Kama ni kazi inasimama. Kama ni biashara inasimama. Kama ni masomo yanasimama. Kama ni kuendelea unaendelea. Kama ni kunawiri unanawiri. Lakini sisi badala tuendelee tunarudi nyuma. Bwana Yesu apewe sifa. Kumaanisha kuna mahali mambo inaenda senge mnenge, haiendi vizuri. Haiendi vizuri. Haleluya. Sasa anasema mstari wa 9, mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakae ndani yenu, sasa ombeni mtakalo nanyi mtapata.
Mstari wa 7, ninyi mkikaa ndani yangu.
Mstari wa 9.
Kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu. Mkizishika amri zangu, mtakaa katika pendo langu.
Kama hapo. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Tukikaa ndani ya Yesu tutashika neno lake na sheria zake zitakaa ndani yetu. Haleluya. Na upendo wake utakaa ndani yetu. Ndio sasa ukienda hapo 7 inasema basi tukiomba naye atatupea. Haleluya. Uliza mwenzako, ukiomba wangu unapata. Simuulize kwa sauti kubwa. Muulize kwa sauti kubwa. Anasema aje? Eh? Eh? Sometimes. Sometimes. Eh? Saa zingine. Saa zingine hapati. Kwa sababu gani? Mstari wa 7.
Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu,
Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakae ndani yenu, ombeni mtakalo, nanyi mtatendewa.
ombeni mtakalo, nanyi mtatendewa.
Haleluya. Sasa Mungu akae ndani yako na wewe ukae ndani ya Mungu na neno lake likae ndani yako. Now you have the power to pray. Then when you pray, it will be done upon your life. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini hii neno ikipungua ndani yako, kutakuwa na pungupungu katika maisha yako. Haleluya. Ndio sababu Warumi imesema nini? 8 mstari wa 7.
Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu.
Maana nia ya mwili inapingana na Mungu.
Kwa maana haitii sheria ya Mungu, haitii sheria ya Mungu.
Maana yake haitii sheria yake Mungu, Wala haiwezi kuitii.
wala haiwezi kuitii. Wale wafuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu.
Wale wanafuata mwili, they can't please God. Hallelujah.
Amen.
Nilikwambia juzi, huwezi pata Mungu kwa jirani yako.
Ambia mwenzako Mungu hautampata kwa jirani. Ambia mwenzako hautapata Mungu kwa TikTok ama kwa mitandao. Huko utapata shetani. Haleluya. Mwambie utapata shetani huko. Mwambie kuna ibilisi huko. Mwambie toka. Rudia hiyo neno tena hapo.
Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui
Kwa kuwa nia ya mwili ni uadui Juu ya Mungu.
juu ya Mungu.
When you are in those things of the world, you can't have space and time to pray. Zinapigana. Haleluya. Mwili unapigana na Mungu.